Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kampeni za uchaguzi mkuu za pamba moto nchini Uganda, huku jeshi la polisi likikumbana na changamoto ya kuwazuia wafuasi wa wagombea wa kiti cha urais kufanya mikusanyiko kutokana na ugonjwa wa korona.
Itakuwa ngumu sababu kufukuza watu wengine waingie kwa kiwanja itakuwa ngumu. Hata polisi ikijaribu kufanya implementation kufukuza watu itakuwa shida ngumu sana.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Maafisa wakuu wa Marekani wanaohusika na uadilifu wa uchaguzi wa urais wamesema hakuna ushahidi kwamba kura zilifutwa au kupotea, wakiongeza kwamba uchaguzi huo haukuwa na kasoro ya aina yoyote. Esther Luambano na tathmini ya kina.
Taarifa kutoka idara ya usalama wa ndani inakwenda kinyume kabisa na madai ya udanganyifu yanayotolewa mara kwa mara na Rais Trump, ambaye amekataa kukubali kushindwa na rais mteule Joe Biden. Taarifa hiyo pia imebainisha kuwa kuna madai mengi ambayo hayana msingi, lakini watu wa Marekani wanapaswa kuwa na imani kubwa katika uadilifu wa uchaguzi.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameyashtumu majeshi ya serikali ya mkoa katika eneo la Tigray kwa kutekeleza mauaji ya watu wengi siku ya Jumatatu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limesema huenda mamia ya raia wameuawa. Abdallah Saif na undani wa taarifa hiyo.
Katika taarifa aliyotoa kwa video kupitia ukurasa wa Facebook, Bwana Ahmed amesema vikosi vyake vimekikomboa chama cha magharibi cha Tigray kutoka kwa udhibiti wa chama cha TPLF kufuatia shambulio hilo la kinyama. Hata hivyo, shirika la Amnesty limesema wengi wa waathiriwa walichomwa visu hadi kufa katika mji wa Maikadra kusini magharibi mwa Tigray.
Maelfu ya watu katika miji kadhaa nchini Peru wamekuwa wakiandamana kwa siku kadhaa sasa dhidi ya Rais Martin Vizcarra kuondolewa madarakani baada ya kupoteza kura bungeni. Maandamano yamekuwa yakifanyika katika mji mkuu Lima, Cusco, Arequipa na miji mingine ya Peru. Bwana Vizcarra ameshutumiwa kuchukua rushwa kutoka kwa kampuni za ujenzi wakati alipokuwa gavana wa serikali. Nafasi ya Vizcarra imechukuliwa na spika wa bunge la Peru Manuel Merino ambaye ametoa wito wa utulivu. Hatimaye ni kwamba Ureno inaongeza idadi ya maeneo yanayopaswa kuwekwa masharti makali ya kutotoka usiku pamoja na vizuizi vingine vya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Maeneo mapya 77 yataongezwa kwenye orodha ya wale wanaoonekana kuwa katika hatari kubwa wanapoambukizwa virusi hivyo. Hii ina maana kwamba theluthi mbili ya nchi hiyo itakuwa chini ya vizuizi vikali kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Awali Ufaransa na Uingereza ziliripoti idadi kubwa ya visa vipya vya virusi vya korona licha ya vizuizi vilivyowekwa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM, nchini Tanzania kupitia Radio 5 mjini Arusha. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, idadi ndogo lakini inayozidi kuongezeka ya wanachama wa chama cha Republican imeanza kuunga mkono wito wa rais mteule Joe Biden kupewa taarifa za ujasusi za kila siku. Lindsey Graham, mshirika mkuu wa Trump, ni miongoni mwa wale wanaosema Biden anapaswa kupata taarifa za siri za nchi hiyo kama ilivyo kawaida kwa marais wote wanaoingia madarakani. Lakini wanachama wengi wa Republican, wengi katika bunge la Congress, wanaendelea kusimama na Donald Trump kwa kukataa kukubali ushindi wa Biden. Matokeo haya ilitangazwa na vyombo vya habari vya Marekani huku kura zikiendelea kuhesabiwa katika maeneo mengine. Rais mstaafu Donald Trump amefungua mashtaka kuelezea changamoto kadhaa za kisheria akidai udanganyifu mkubwa katika uchaguzi, ingawa timu yake bado haijatoa ushahidi wowote. Wakati hayo yakiendelea, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amewatuhumu wanachama wa Republican wakiongozwa na Rais Donald Trump kwa kushindwa kufuata mfumo wa demokrasia na kukubali matokeo.
They appear
Wanaonekana kuhamasishwa na sehemu kwa sababu rais hapendi kupoteza na kamwe hakubali kupoteza. Kwa rais asiyefuata demokrasia inakuwa ngumu sana kwake ama chama chake kupoteza, lakini demokrasia haitaki hivyo. Nina wasiwasi zaidi na ukweli ni kwamba maafisa wengine wa Republican ambao wanajua wazi zaidi wanaenda na hii, wanamcheka katika mtindo huu. Ni hatua moja zaidi katika kugawa madaraka, sio tu kwa utawala unaokuja wa Biden, lakini demokrasia kwa ujumla, na hiyo ndiyo njia ya hatari.
And that's a dangerous path.
Ni rais wa Marekani ambaye ni rais wa zamani Barack Obama. Tuelekee nchini Tanzania ambapo hii leo rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli anatarajiwa kulihutubia taifa kupitia bunge la 12 na kulifungua rasmi. Hotuba hiyo ya rais inategemewa kutoa
Hey, kuna mengi tulipanga kipindi nipo na yeye, ila kaja kapangua kayavuruga yale yeye. Kusema za ukweli nimepata pigo, moyo umetoboka inauma figo, kichwa changu mwenyewe naona mzigo. Oh, vipi nikwepe adhabu nisikonde, ili nisipate tabu mnyonge, mana mawazo nusura nijinyonge, ila no no no, imani na siwezi imba tarabu ni mponde, ikaja kuwa sababu watu waonge, vinyago kama mpingo na wachonge, ila no no no, moyo nakataa chukulia tu, siwezi weka kwenye moyo, mbona kawaida, tafanya nini kibogoyo, mimi nachukulia tu.
Wengine 11,000 wakirudishwa Libya, ambako huko walizuiliwa na kukumbwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Lakini hata hivyo, IOM inasema kuwa haiamini kwamba Libya ni sehemu salama ya kurudishwa kwa wahamiaji wanaookolewa kutoka katika bahari ya Mediterranean, ikihofia kwa kiasi kikubwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaofanyika na wahamiaji hao kuingizwa katika biashara haramu ya binadamu na hujuma nyingine. Mkuu wa shirika la IOM nchini Libya, Federico Soda, amesema maelfu ya watu wasio na hatia wanaendelea kupoteza maisha yao katika safari hizo haramu majini na ardhini. Na uwepo wa virusi vya korona katika nchi nyingi za Ulaya kumevuruga zaidi safari hizo haramu.
Ni Halima Nyanza. Na kuhusiana na taarifa hiyo, Kasian Hera wa Mbinga anasema poleni sana wa Libya kwa ajali ya meli ambayo ilibeba wahamiaji. Alafu Kasian Hera yeye anaendelea kuwatakia kampeni njema na kujali matakwa ya wananchi huko Uganda. Lakini Eradius Robert wa Ihanda, Karagwe, Kagera, Tanzania, na wasihi wa Tanzania kusikiliza hotuba ya Rais John Pombe Magufuli hivi leo. Tembelea tovuti ya BBC kwamba kiwango cha madini ya uranium cha Iran kinawatia tumbo joto majirani. Naam, kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba hivi leo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anatarajiwa kuhutubia bunge la nchi hiyo pamoja na Watanzania kwa ujumla. Hii ni mara ya pili kwa Rais John Magufuli kufanya hivyo, ambapo mara ya kwanza ilikuwa alipoingia madarakani mnamo mwaka wa 2015. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo, rais ana mamlaka ya kufungua shughuli za bunge mara tu uchaguzi unapokamilika. Wakati huu Magufuli anaingia bungeni kukiwa na zaidi ya asilimia 90 ya wabunge kutoka chama tawala CCM. Katika gumzo hivi leo tunaangazia hotuba hii na matarajio ya Watanzania kwa ujumla kwa muktasari. Kulijadili hili ni naye mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa Saidi Msonga. Asalamu alaikum Saidi.
Alaikum salam.
Naam, Msonga, nini maana na umuhimu wa hotuba hii ambayo tunaitarajia baadaye inshallah?
Hotuba hii ni muhimu kwa sababu ndio hotuba ambayo itatoa mwelekeo wa taifa katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Kwa hivyo macho na masikio ya Watanzania walio wengi wanatarajia kumsikiliza kiongozi wao kwamba atatoa mwelekeo gani katika kipindi hiki cha miaka 5 inayoanza hivi sasa. Kwa hiyo ni hotuba muhimu sana kwa taifa.
Na unadhani kwamba masuala gani muhimu ambayo kwa kawaida rais huwa anagusia tukiangalia mwaka 2015, na unaweza ukafikiri kwamba leo anaweza akagusia nyanja zipi?
Kimsingi mambo ambayo yanatarajiwa kuguswa ni yale ambayo yamekuwa yakigusa maisha ya Watanzania walio wengi. Kwa mfano tunaamini swala la miundombinu ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo lazima atayaweka katika hotuba yake, kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo tayari ilikuwa imeanza katika miaka 5 ya awali lakini haijakamilika. Kwa naamini kabisa kwamba itabidi aseme neno kwamba katika miaka 5 hii swala hilo la miundombinu hasa ya barabara, reli ya kisasa, viwanja vya ndege, madaraja, baadhi ya maeneo yatafanyiwa kazi katika ukubwa gani. Lakini pia kinachotarajiwa kingine ni maboresho ya huduma za kijamii, lazima yatawekewa neno. Kwa mfano kuna kazi kubwa imefanyika kwenye eneo la vituo vya afya, Mambo kama ya elimu bure, umeme vijijini. Kwa kuwa kazi bado haijakamilika na uhitaji upo baadhi ya maeneo, ni maeneo ambayo pia nadhani atayaangazia. Lakini kubwa zaidi tukiangalia katika kampeni zake, miongoni mwa mambo ambayo aliyagusia katika dakika za mwisho mwisho za kampeni ilikuwa ni pamoja na uboreshaji wa mishahara ya watumishi wa umma, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa katika mjadala kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani katika miaka hii mitano miongoni mwa mambo ambayo atayaangazia itakuwa ni pamoja na hilo, ili kuweza kuwapa nafuu zaidi mifukoni Watanzania walio wengi. Kama mambo unafahamu kwamba serikali ndio mlipaji mkuu na ndio hasa inachochea mzunguko wa fedha miongoni mwa wananchi.
Saidi, ni kwa namna gani unadhani bunge hili litamsaidia rais katika kukamilisha shughuli zake? Iko dhana kwamba kuna wale wanaohisi kwamba itakuwa bunge ndio, kuna wale wanaohisi vile vile kwamba itakuwa bunge gumu kidogo, kwa sababu wao wenyewe ndani kwa ndani wanataka kusimama na kuonesha dunia kwamba pamoja na kwamba ni bunge la kijani, lakini ziko zile fikra za kukubaliana, kutokukubaliana kama binadamu vile vile.
Hiyo itategemeana na ujasiri ambao watakaokuwa nao wabunge walioapishwa, kwa sababu tunafahamu kwamba bunge hili pamoja na kuwa na wabunge wazoefu, lakini lina idadi kubwa pia ya wabunge wapya kabisa katika siasa za kibunge. Kwa hiyo matarajio ni kwamba pengine wanaweza miongoni mwa hao, hasa ili kundi jipya kabisa, wakatokea watu ambao wakawa wanajenga hoja kwa lugha nzuri ambayo inaweza ikafanya kwamba mijadala ya katika bunge ikachangamka. Kwa hivyo ni swala tu la wao kuwa na ujasiri ili kuondoa hiyo dhana ambayo imekuwepo kwa wengi, kwa kuona kwamba kwa kuwa ni bunge la chama kimoja ambalo limetawaliwa kwa sehemu kubwa na chama kimoja, na kwa mazingira ya sasa ya Tanzania yalivyo, ikaonekana kwamba pengine wabunge wengi watashindwa hasa kutimiza wajibu wao wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo ni lazima wao sasa wajue kwamba waliomba dhamana kwa wananchi, wakapigiwa kura. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kuwajibika bila hofu yoyote kwa nafasi zao, ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza ama kutimiza ile kiu ya wapiga kura wao kuwapatia maendeleo katika majimbo yao.
Ukitazama tunasimama hapo hapo kwamba ni bunge ambalo kwa asilimia kubwa linatawaliwa ama lina wabunge sasa walio wengi kutoka chama tawala. Watakuwa na vifua kweli vya kumkosoa rais, kwa sababu wanaonekana na katibu mkuu wa chama, wanaonekana na rais, wanafahamiana kwamba huyu fulani huyu kwa nini afanye namna hii. Imo hiyo
Inaweza ikawa na changamoto kama wataingia na fikra kama hizo, lakini kabla ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi kulikuwa kuna bunge la chama kimoja. Na bunge lile kiukweli ni miongoni mwa mabunge ambayo yalikuwa pia na kukinzana kwa hoja ndani ya bunge hilo, tena vikali sana, na hiyo ilikuwa inafahamika. Lakini nadhani pia mazingira ya kisiasa yalikuwa tofauti. Kwa hiyo nadhani ni wabunge sasa wa wakati huu nao kuweza kupima nyakati walizonazo, lakini kuhakikisha kwamba katika yale mambo yote ambayo ni changamoto zinazohusu shida na matatizo ya wananchi, wao kwa nafasi zao wanapaswa kuyasemea, kwa sababu bungeni ndio mahali pekee ambapo wao wametumwa ili wakazisemee changamoto za wananchi, na serikali kwa kuwa inakuwepo ndani ya bunge chini ya uongozi wa waziri mkuu wapokee hizo changamoto na wazifanyie kazi. Kwa hiyo kama watakaa kimya na kukosa vifua vya kuibua na kuzisemea kinagaubaga changamoto za watu, basi hiyo itakuwa ni mapungufu yao, na kwa kweli inaweza ikawagharimu hasa katika chaguzi zitakazofuatia. Kwa hiyo ni wajibu wao sasa kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo na kuwatetea wananchi waliowapigia kura.
Yapo maswali kwa baadhi ya watu mtaani kwamba mbunge pekee wa Chadema anaweza kwenda bungeni. Ukitazama vile vile wale ambao viti maalum kwamba bado havijajazwa, kuna habari ambazo si rasmi kwamba huenda wakasusia. Sasa unadhani kwamba okay, wale wachache waliochaguliwa na wakakubali kwenda bungeni wataweza kutia chachu katika mkate ambao kwa ukubwa wake umekuwa na ngano nyingi na chachu ikawa ndogo, mkate utaumuka?
Bila shaka ni changamoto ya wazi ambayo inafahamika kwamba watakabiliana nayo, na sidhani kama watakuwa na sauti kwa sababu kwa wakati ule walipokuwa wapo wengi, ingawa kwa idadi ndogo, walikuwa pia wanapata nafasi ya kuweza kushauriana. Sasa kama waliopo sasa ni mbunge mmoja, wawili, watatu, Unaweza ukaona kwamba hata mapana ya mawazo yanaweza yakawa ni madogo sana. Kwa hivyo walio wengi wakapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuhodhi na mijadala na kutawala kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama sauti ya hao inaweza ikasikika, na ndio maana unaona hata wafuatiliaji wanaona kwamba ni kama wanalitaja zaidi kwamba bunge la chama kimoja, kwa maana ya kwamba wanaona sauti ya hao itakuwa ni ndogo.
Hapo hapo Saidi. Hapo hapo Saidi, umegusia juu ya changamoto. Sasa tuangalie ni changamoto gani ambazo mpaka sasa ambazo rais atakumbana nazo wakati akiingia katika kipindi chake cha pili na cha mwisho madarakani.
Kuna swala kwa mfano la ajira bado ni tatizo. Ajira tunafahamu ni tatizo la dunia, lakini Tanzania sio kisiwa. Kwa hivyo pia changamoto ya ajira ipo. Kuna makundi ya vijana wamehitimu elimu zao, wako mitaani wanasubiri kuweza kupata ajira. Kwa hili ni jambo endelevu ambayo naamini kwamba miongoni mwa hizo changamoto ambazo itabidi Mheshimiwa Rais aziangazie katika miaka hii mitano, lakini pia kuendelea kuweka msisitizo katika nidhamu ya utumishi, kwa sababu hilo ni eneo muhimu sana katika kutoa huduma kwa wananchi. Ni sehemu ambayo bado pamoja na makaripio pengine na badilisha badilisha viongozi ambayo imekuwa ikifanyika, lakini inaonekana bado kuna wengine ili somo halijawaingia vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naamini Mheshimiwa Rais ataendelea nayo. Lakini pia eneo lingine muhimu ni eneo la kufungua biashara.
Naam.
Mazingira mazuri zaidi ya kibiashara, kwa sababu kumekuwa na malalamiko, baadhi ya watu wakifunga biashara zao. Kwa hiyo naamini kabisa katika moja ya mambo ambayo rais atayafanyia kazi pamoja ni eneo la sekta ya biashara, ili kwamba watu waweze kupata fursa zaidi ya kujiongezea kipato chao.
Naam. Shukran Saidi. Asante sana Saidi Msonga kwa kuwa nami katika matangazo ya Amka na BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Usisahau tovuti ya BBC, taarifa kadiri zinavyotukia tunakuwekea hapo. Msimamizi wa matangazo kwa wiki nzima ni David Nkya, mitamboni akiwa Esther Luambano. Shukrani sana kwa kututegea sikio. Insha Allah panapo majaliwa tutakutana tena wiki ijayo, Mungu akitujalia.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya FM ulikuwa ukisikiliza Amka na BBC, na msikilizaji wa masafa ya kati ulikuwa ukisikiliza Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Mimi ni Regina Mziwanda.
Saa 24 siku 7 za wiki. Unapata nafasi nzuri ya kuwasiliana na marafiki, kusikiliza vipindi mbalimbali vinavyochambua kwa kina masuala ya kijamii, habari kutoka kila kona ya dunia zilizokusanywa, kutayarishwa na kuhaririwa na waandishi wenye uzoefu katika habari. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, vipindi vyenye kuelimisha jamii vilivyotayarishwa na watangazaji mahiri. Ama hakika Radio Free Africa ni kituo bora cha matangazo.
Ndiyo mwezi. Nataka uwe binadamu wa kwanza kulima mahindi mwezini, sawa?
Baba, acha kumjaza ujinga mwanangu, ana mwaka mmoja tu, haelewi.
Anaelewa. Huo mwanga ni mwezi. Ukimsemesha mara kwa mara, mtoto huanza kujifunza toka anapozaliwa. Ukizungumza na kucheza naye.
Baba, hakuna uhai mwezini, atalimaje mahindi huko?
Wewe si mkulima bora hapa kijijini? Nilikupandikiza mbegu ya ukulima toka ulipozaliwa kama hivi.
Sawa, lakini mahindi mwezini haiwezekani.
Ah, hujui zamani tuliwasiliana kwa barua tu. Leo kuna simu za mkononi, unaongea na yeyote duniani. Kwa nini kulima mwezini ishindikane baadaye?
Muone kama anaelewa vile.
Akili yake inakuwa. Ongea na kucheza na mwanao kama nilivyofanya kwako.
Nakumbuka baba, zamu yangu sasa.
Zungumza na mtajie mtoto wa wiki moja majina ya vitu na watu, kwani tayari ana uwezo wa kufuatilia ishara na sauti yako.
Tunakuletea Watanzania Tuzungumze Magazeti.
Mjukuu wangu, unaona mwanga huko juu? Ni mwezi. Ndiyo mwezi. Nataka uwe binadamu wa kwanza kulima mahindi mwezini, sawa?
Baba, acha kumjaza ujinga mwanangu, ana mwaka mmoja tu, haelewi.
Anaelewa.
Huo mwanga ni mwezi. Ukimsemesha mara kwa mara, mtoto huanza kujifunza toka anapozaliwa. Ukizungumza na kucheza naye.
Baba, hakuna uhai mwezini. Atalimaje mahindi huko?
Wewe si mkulima bora hapa kijijini? Nilikupandikiza mbegu ya ukulima toka ulipozaliwa kama hivi.
Sawa, lakini mahindi mwezini haiwezekani.
Ah, hujui zamani tuliwasiliana kwa barua tu. Leo kuna simu za mkononi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.